Hayo yameelezwa na Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, wakati alipofanya kikao cha kuonana na wafanyakazi wote wa wizara hiyo kilichofanyika ofisini kwao Mazizini, wilaya ya Magharibi. Amesema ni vyema kuhakikisha kila mmoja anaipata sheria namba 2 ya mwaka 2011 inayohusu masuala ya utumishi wa umma akaisoma na kuielewa, kwani inahusisha haki na wajibu wa mfanyakazi wa utumishi wa umma. Aidha, Mwalimu Harun alisisitiza umuhimu wa kutunza siri za serikali kwa watumishi wa umma ili kuepukana na makosa ya jinai yanayotokana na utoaji wa siri kinyume na taratibu.
Jifundishe kujua haya masharia, myajue mambo ya kanuni, mzijue zinazokuhusu wewe. Kuna haki zako, fursa zako mbalimbali, kama ni mfanyakazi zimo mle zimeelezwa. Umepewa dhamana masjala, barua zote mpaka zinazokuja kwa waziri zinapitia kwako wewe. Sikwambii wale ambao wako kwenye masjala siri kutoa document fulani au barua fulani imekuja, mtu ambaye hahusiki anakuja kuuliza, na wewe unakuwa hodari sana kuitoa document ile, utakuwa umefanya kosa na ni kosa la jinai.
Mapema amefanya mazungumzo na viongozi wa wizara hiyo hapo ofisini kwake ili kupata taarifa mbalimbali zinazohusu wizara kutoka kwa viongozi hao. Nikiripoti, Badria Masudi.